Halo, habari, naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, katika video hii nitakueleza jinsi ya kuboost tangazo ambalo linakuwa umeshaliboost, yani linaendelea. Kama wewe ni mgeni, basi bofya subscribe ili next time, wakati mwingine tutakapotoa video kama hizi uweze kupata ujumbe na notification kutoka kwenye simu yako inayokutaarifu kwamba tumetoa video mpya. Lakini pia hii inatuwezesha akaunti hii kuweza kukua, kuwafikia watu wengi zaidi. Bofya subscribe. Ukishaingia katika peji yako ya Facebook inayokuwezesha kurusha matangazo kama hii Kadilo Online, hii ndio page ya biashara ambayo inakuwezesha kurusha matangazo. Ukishaingia katika page hii na tayari umekwisha post tangazo kwenye page yako, kama unavyoona hapa, hili tangazo tayari limekwisha kuwa posted na tayari limekwisha kuwa boost. Kama wanavyosema, umekuwekea ujumbe kuonyesha kwamba tangazo hili limeshakuwa approved, yani limeshathibitishwa na hivyo liko hewani. Your last request to boost this post was approved. Tangazo hili limeshathibitishwa, na hapa chini utaona kuna see insight and ads. Hii inakuwezesha kuangalia tangazo lako linavyoendelea. Hii button imeandikwa boost again ndio inakufahamisha kwamba tangazo hili limeshakuwa boosted, limeshaboostiwa, na kama utapenda unaweza ukaliboost tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo kama utataka kuboost tena tangazo hilo hilo ambalo liko hewani, unaweza ukaclick boost again. Ukiclick boost again itakupeleka kwenye page ya kuboost post. Katika page hii kuna vipengele kadhaa ambavyo unatakiwa uvijaze ili kuweza kuifanya tangazo hili liweze kuboostiwa tena. Kwa maana hiyo, utakapo boost again utakuwa na matangazo mawili ambayo yatakuwa active. Kwa hiyo utajaza goals, utakuja utajaza kipengele cha up, up, up. Utakuja utajaza kipengele cha audience wa unataka tangazo lako lionekane kwa watu gani unaowalenga, uta click audience, utajaza. Utakuja chini utajaza kipengele cha duration. Hii utajaza ni siku ngapi unataka tangazo lako lionekane. Then utashuka chini utaweka budget unataka tangazo lako litumie kwa siku moja. Ukiweka $5, maana yake tangazo lako litaonekana kwa watu 9,700 mpaka 28,000 kwa siku. Lakini ukiweka $2, tangazo lako litaonekana kwa watu 3,900 mpaka 11,200 kwa siku. Na ukiweka $1, tangazo lako litaonekana kwa watu 1,900 mpaka 5,600 kwa siku. Tangazo litakuwa linazunguka katika idadi ya watu hao, haitozidi idadi ya watu hao, na itakuwa inatafuta target ya yule ambao utakuwa umesave. Kwa hiyo baada ya kukamilisha vipengele vyote, then uta click publish na tangazo lako litakuwa limeboostiwa tena. Kama umefaidika na video hii, basi bofya subscribe ili next time tutakapotoa video zingine uweze kupata ujumbe wa kutaarifu kwamba tumetoa video mpya. Tukutane kwenye video ijayo.